Sasa ni hivi, kwanza, awamu ya kwanza mtu anatakiwa kuwa yuko salama, afya yake iko bora, hasumbuliwi na magonjwa yoyote, vitu vyake vyote vya mwili viko salama. Nikisema vitu namaanisha kiwango cha damu kiko katika sehemu yake nzuri, namaanisha kiwango cha figo, namaanisha vitamini, namaanisha kinga, namaanisha kila kitu kiko sawa. Hii ni hatua moja ya kumsaidia mtu kumweka salama. Hatua ya pili ni kuondoa ishara inayomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Sasa tukishaiondoa hiyo ishara, maana yake mtu huyu ni salama, anaweza akaendelea na maisha yake yote. Kinachoathiri nao kinachoumiza watu ni kwenda kliniki au anapotaka kuwa na mahusiano mapya au anapotaka kuoa, lile neno positive hili ndio linaumiza watu. Kwa hiyo TR Msigwa tafiti yake ililenga hilo, ni namna gani tuondoe mzigo wa fikra kwa watu. Ndio maana tunakuja na lengo ni kufikia mtu apate nafuu mara moja. Sasa tunajitahidi kuonesha dakika 30 mpaka 60. Kwa mfano nimetembea mimi mtu ambaye nimemwacha wiki ni dada yangu yuko Kahama na kaniamsha leo asubuhi. Sasa kwa taaluma yangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi, yule sio positive. Hali karanga na hana changamoto yoyote ya afya nzuri nzima, lakini tatizo lake mstari uko wiki. Katika watu wote nimeonana nao zaidi ya watu 80, ni yeye peke yake. Na nimeshauri ukiwa mjamzito, sio lazima ufuate ushauri wangu, lakini ukiwa mjamzito usipime HIV. Wale waliosoma kuliko wengine wamekubali kuwa mtu akiwa mjamzito mwili una react. Yale mawazo ya Msigwa wameanza kuyakubali kimya kimya, na hata wakati sisi tunatoa ripoti yetu tulisema ukiwa na TB usikurupuke kupima HIV, so nayo ina react. Green ikipungua mwilini, vipimo hivi vya 2000 mbili ina react. Limonia. Kuna vitu kadhaa hutakiwi kupima katika hivi vipimo. Sasa nimemwambia nitamuelekeza leo asubuhi nikimaliza kuzungumza na wageni ambao wamenifuata, nitamuelekeza nini afanye ili aweze kutoka kwenye ile wiki ambayo inamsumbua na kubaki salama, ili aendelee kuchapa kazi Shinyanga pale, biashara na mambo mengine ya utafutaji wa maisha, kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Na ushauri wangu, ukiona damu imechemka usipime katika hivi vipimo vyetu vya shilingi 1000, 2000, 3000. Ukipenda fanya, usipende fanya, lakini nakushauri. Na ishara nzuri, wewe jitoboe tu damu. Ukiona damu inasambaa, ujue damu yako ime. Ukipima utapata jibu lingine. Ukitoboa ukiona damu yako ime kama vile inatoka kama haisambai, ukipima utapata jibu zuri. Ukiwa positive itakuwa positive, ukiwa negative itakuwa negative. Lakini nazungumzia vipimo vyetu hivi vya bei rahisi hivi ambavyo vinauzwa shilingi 2000, shilingi 3000, 4000. Kwa usijiumize na temperature hiyo, fanya research hiyo ili uweze kuona njia bora ni ipi. Kwa hiyo tunakwenda kuwa na jibu bora zuri kwa muda mfupi kwa mtu mwenye kuishi na VVU.